Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa wa ushindani wa kiwango cha hali ya juu sana, na kama unavyojua maandalizi, kikosi bora na timu ikiwa imejengeka kwenye kiwango cha juu cha kujengwa kwenye hamasa na wachezaji wakipewa kile ambacho wanastahili kupewa kwa wakati, basi watakupa matokeo mazuri. Mtibwa Sugar wameonyesha kwamba wao ni washindani wazuri, na siku zote anayeshindwa huwa anapewa salamu za kushindwa kwamba yeye kashindwa. Lakini sisi kama Young Africans tumewapokea vizuri. Tuwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao ni official main club sponsor SportPesa, Brand Chapa GSM ambaye ni mdhamini, ni mfadhili pia vile vile Taifa Gesi na pamoja na maji ya afya. Lakini mjue kabisa timu bora kwanza inapata matokeo ndio ije icheze vizuri baadaye. Second half ilikuwa kwetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepata matokeo chanya, na ndio kikubwa zaidi kinachozingatiwa kwenye away match. Tulichokizingatia ni pointi tatu, mengine baadaye. Mtibwa kwao ni wagumu na leo mumeona ninyi wenyewe kwa macho yenu. Kwa hiyo tunashukuru, na pia niwape kongole sana wa mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans kwa kusafiri kilomita zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kuja kuisapoti timu yao. Hii ni Yanga ya kistaarabu, tunamfunga mtu kistaarabu, wala hatutaki tabu. Inshallah daima mbele, nyuma mwiko. Mungu awatangulie sana. Shukran sana.